Leo kama tuna wind up hivi, ni vizuri wazungu wanasema ku recap. Kwa hiyo ni vizuri tuendelee kuweka vizuri kile ambacho hakijakaa sawa. Tumejifunza kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ningependekeza labda kama kuna swali la kwanza nalo kuhusu hicho tulichojifunza.
Pastor, mimi nataka kuuliza swali tu, lakini lipo katika msingi wa pale pale ambapo tupo. Yeah, kuna na vitu kama viwili. Kitu cha kwanza, nimeshatambua kwamba mimi ni nani mpaka sasa hivi na kilicho ndani yangu ni kikubwa kwa kiasi gani. Sasa huwa mara nyingi tunapokuwa tupo katika kuabudu, huwa kuna kitu ambacho pengine kinawatia watu mashaka. Wengine wanaweza kawa ameshajua hivyo, lakini bado haja, yani ile imani ya sawa sawa ile inakuwa bado kama vile haijakaa vizuri. Kwa maana ipi? Kwa maana ya kwamba tumezoea tukiwa makanisani, tuna labda tupo katika kuabudu, unaweza ukajikuta katika kuabudu kuna mtu mwingine anaabudu na anakwenda mbele zaidi, yani si nisemeje, mpaka ana msisimko, ananena kwa lugha.
Msisimko.
Sasa nitaka kujua hapo, kwa sababu tena naiona zaidi kwa kina mama. Kiwa kanisani ukiangalia, nijaribu tu kufanya utafiti, ukiangalia kina mama wengi ni tofauti na kina baba. Sasa kuna siku nishagawahi kusikia kwamba kina baba wao nani, kina mama malango yao yako wazi.
Malango.
Yani malango ya kina mama yako wazi zaidi.
Malango ya kwenda wapi?
Yani kwa maana ya wao ni wepesi wa kupokea kitu.
Ah, okay.
Umeona? Kama labda nguvu anaiona ya Roho Mtakatifu imeingia kwake, ni vyepesi kuonyesha kwamba yani ile kusisimka. Umeona? Na kuna ile ya kunena kwa lugha, ile kunena kwa lugha kwamba mtu ameomba, tumeomba, tumeomba, katikati pale unakuta mtu ananena kwa lugha, ananena kwa lugha. Unaona? Mwingine unaona anashindwa kuingia kwenye ile. Yaani mwingine anaomba bado anaendelea kuomba kawaida, au mwingine unaweza ukashangaa, unaweza ukakuta mwingine yeye anakuwa ni kama anabaki anashangaa wale wanavyoendelea kunena. Sasa nitaka tu unifafanulie tu kidogo kwamba hiyo inatokea vipi, kwa maana ya ili na yule mwingine naye aone kwamba hata kama hajafika kiwango cha yule, naye ana roho ambaye anafanya kazi ile ile, au kuna tofauti, yani kwamba kuna wengine ambaye roho anafanya kazi zaidi kuliko wengine.
Asante. Pia na mimi ninashukuru kwa nafasi hii hapa, lakini nimekuwa interested na swali la Pastor Guga kwamba utofauti huu unatokana na nini wakati wote tumeamini katika Kristo mmoja na wote kwamba tulikufa na Kristo tukafufuliwa na Kristo, na wote tunaamini kama ni Adamu wa pili kwa lugha nyepesi, na sisi ni miungu pamoja na Mungu. Lakini hiyo niende mbali sana kwamba hata kuna kitu kinaitwa karama na huduma, kwamba yes, kama wote tuna nguvu za kiungu, na kwa nini mwingine anaweza kaa anaombea watu wanapona, alafu naona Mungu huyo huyo kininjemba zinapiga kelele Mungu Mungu, alafu bado ufunguzi unakuwa haupo, wakati tunajua ni Mungu huyo huyo anayefanya kazi kwetu sisi sote. Kwa nitaka ni cement kwenye hilo area.
Yaani swali lilivyokaa lipo kama ni ufafanuzi kuhusu misisimko labda. Ha? Misisimko kanisani. Ni kweli kwamba kuna wakati mkianza kuabudu ile, mkianza kuabudu namsikia mwingine ameanza na Wengine wanasema wananena kwa lugha, si ndio? Anapanda, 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 mwingine tu yuko kimya tu, mwingine yuko tu amejishika namna hii, mwingine yani hivyo. Nitoe tu jibu rahisi sana kwenye hicho kwanza. Jibu rahisi kabisa, rahisi kabisa kwamba hakuna mahusiano, hakuna mahusiano, hakuna kabisa mahusiano kati ya msisimko alionao mtu, msisimko alionao mtu na Roho Mtakatifu. Hakuna mahusiano. Mtu akiwa amefanya haina maana kwamba Roho Mtakatifu ndio anamsisimua, ni yeye ndio anasisimuka. Kwa sababu Roho Mtakatifu sio msisimko. Roho Mtakatifu sio msisimko. Roho Mtakatifu sio msisimko. Ukisoma Matendo ya Mitume wakati Stefano anazungumza, nafikiri Matendo ya Mitume 7, wakati Stefano anazungumza utaona anazungumza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka wanampiga mawe anakufa. Bible maneno yanasema kwamba Stefano akiwa amejawa Roho Mtakatifu. Sidhani kama alikuwa anazungumza tu, anawaambia tu wale wana wa Israeli, ninyi mlimkataa huyu, huyu ndio huyo huyo aliyofanya hivi, huyu sio amefanya hivi. Bible inasema akiwa amejawa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaona kwamba Stefano sidhani kama alifanya misisimko mikubwa, ila alikuwa anaonekana tu anazungumza. Unapozungumza habari ya Roho, unapozungumza habari ya Roho, unapozungumza habari ya Roho, unazungumza habari ya nizungumze nini? Niseme spirit, roho ndo spirit. Kwenye sita Yohana 6:3 anasema maneno. Ukizungumza habari ya roho unazungumza habari ya maneno. Sasa ninapozungumza habari ya roho mchafu, nimesema tu huyu jamaa huyu ana roho mchafu. Hivi utamjuaje huyu ana roho mchafu?
Matendo yake na maneno yake
Maneno yake atakayozungumza na vile vitu atakavyofanya.
matendo yake chafu,
Anasema huyu ana roho mchafu. Ana roho mchafu. Lakini Stefano pale walisema akiwa amejawa na Roho Mtakatifu, waliona nini?
maneno yake pia.
Maneno yake alikuwa anayazungumza, vile vitu alivyokuwa anavizungumza vilikuwa vinaashiria kwamba huyu amejawa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo siamini kwa habari ya misisimko. Mimi siamini habari ya misisimko. Hata ninapokuaga pale club, waga nafundishaga hivi, nasema kwamba yani usituektie usituektie bwana. Usituektie na haya mambo yako. Na usifikirie kwamba ukiwa unafanya hivyo ndio utakuwa unaabudu. Kwa sababu wanaoabudu wanaabudu katika roho na kweli. Sasa roho na kweli sio misisimko. Wanaabudu katika roho na kweli. Kuabudu katika roho na kweli sio misisimko. Kuabudu katika roho na kweli ni act, ni matendo. Kuabudu katika roho na kweli ni matendo. Mtu utamuona kabisa huyu anaabudu Mungu katika roho na kweli. Ni jinsi anavyotenda mambo, ni jinsi anavyofanya mambo. Unajua kabisa huyu ni mtu ambaye anamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa sababu kuna mahala anasema, hebu funua Yohana 15. Sorry. Yohana 15. Twende tu pole pole, kuna mahala fulani tutafunua kitu. Yohana 15. Yohana 15, soma kuanzia mstari wa 6.
Yohana 15 kuanzia mstari wa 6. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi Na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea.
7.
7. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
Unasikia?
ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa.
Unasikia? Sikiliza, sikiliza. Anasema, hebu isome tena hiyo.
Ninyi 7.
7.
Ninyi mkikaa ndani yangu,
Ninyi, sikiliza, sikiliza. Ninyi, sasa hapa akichukua neno ninyi, maana yake anaongea habari ya wewe. Anasema ninyi, wewe au mimi. Anasema ninyi mkikaa ndani yangu. Ninyi mkikaa
ndani yangu
ndani yangu. Ndani yangu, huyu anayezungumza habari ya ndani yangu ni nani?
ni Kristo.
Kristo Yesu, si ndio? Yesu anasema ninyi mkikaa ndani yangu. Sawa. Na afa anaenda mbele anasema maneno. Maneno yangu na yenyewe nayo yakikaa ndani yenu.
Maneno yangu yakikaa ndani yenu
Maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtafanya nini?
mtatendewa.
Mtatendewa. Kwa hiyo ombeni lolote mtatendewa. Afu malizia hapo chini.
Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Hutukuzwa.
Hutukuzwa.
Unajua maana ya kutukuza? Kutukuza.
Glorifying.
Anasema ku praise, Kutukuza ni sana kuabudu. Anasema huyu bwana anamwabudu sana huyu mtu. Anamtukuza mno. Umeelewa? Kwa anasema hivyo Baba yangu hutukuzwa kwa kuwa ninyi mnazaa sana. Anasema ninyi mnazaa sana, mnazaa nini? Utukuzwa kwa kuwa mnazaa. Mnazaa nini? Kwa hiyo Baba hutukuzwa, yani Baba huabudiwa, Baba hupata sifa. Maana tunaimbaga pokea sifa, si vitu gani. Leo tumetoka kanisani, si ndio? Najua tumeimba hiyo Baba pokea sifa, si ndio? Wewe unastahili sifa, unafanya nini na vitu kama hivyo. Unampaje sifa Baba? Haumpi sifa Baba kwa kuimba, haumpi sifa Baba kwa kunyosha mikono na kama hiyo ulikuwa unasema msisimko hiyo. Ye ta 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 araba sheke darabobosika ora mama mama sika. Hayo ni makelele tu unapiga ya kawaida kabisa ambayo mlevi yoyote anaweza kupiga tu huko barabarani. Hayawezi kumtukuza Mungu. Makelele yote yaliyopigwa leo kanisani, hakuna kelele hata moja ambayo ina uwezo wa kumtukuza Mungu. Moja haipo. Makanisa yote yanazungumza dunia nzima leo yaliyofanya kelele zote walizofanya, hakuna kelele moja ambayo imeweza kumtukuza Mungu. Maana kuna sehemu wanasema watu hawa wananiabudu kwa kinywa chao, si ndio anasema?
Sawa.
Alafu anamalizia anasemaje?
Lakini mioyo yao iko mbali nao. Mioyo yao iko mbali nao.
Lakini mioyo yao iko mbali na nani?
Naam.
Ana maana gani? Anamaanisha kwamba kumtukuza Mungu kunatoka moyoni, hakutoki kwenye kinywa. Kwa hiyo anaposema anasema hivyo utukuzwa Baba yangu alio mbinguni kwa sababu mnazaa. Kwa sababu mnafanya nini? Mnazaa nini? Kwa vile mzaavyo Baba yangu wa mbinguni utukuzwa. Anazaa nini? Mnazaa matunda.
Matunda.
Umeelewa vyema? Kwa sababu mnazaa matunda. Kuzaa matunda ndio kumtukuza Mungu. Sio kunyosha mikono juu, sio kusisimka kanisani, sio kufanya maombi mpaka mtu mwingine aseme bwana Google amesema, anasema mtu mpaka akifanya maombi wanasema huyu mtu ana upako. Upako haupo kwenye kupiga kelele hizo maombi ambazo tumezizoea za Kipentekosti, za kiokole tulizo nazo. No. No. Ila ukizaa matunda. Ukizaa matunda, anasema Baba utukuzwa. Kwa nini? Kwa sababu maneno. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya maneno ya nani? Ya Kristo yako kwa wingi ndani yako yanasababisha wewe uzae matunda.
Kaa ndani.
Matunda gani? Hebu soma Wagalatia 5:22 pale.
Galatia 5.
Wagalatia 5:22.
Biblia inasema, lakini Tunda la Roho ni upendo.
Halo, ngoja uone. Tunda
La Roho ni upendo.
la nini?
La Roho ni upendo,
Moja, upendo. Sikiliza, sikiliza. Mbili, furaha.
furaha,
Tatu, amani.
amani,
Nne, uvumilivu.
uvumilivu,
Uvumilivu. Tano, utu wema, wema.
utu wema,
Sita, fadhili.
fadhili,
Saba,
uaminifu,
uaminifu. Nane, upole.
upole, kiasi.
Kiasi.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria
Unasikia? Unasikia? Hii matunda ya nini haya?
ya Roho.
Ambayo ndio yanazungumzwa kwenye Wakorintho na Yohana 15, anasema ninyi mkizaa Baba yangu hutukuzwa. Unamtukuza Mungu kwa sababu umezaa matunda. Umezaa matunda gani? Siku hizi Bwana Guga amekuwa mpole kweli bwana. Si ndio? Yaani hata ukiminya kabisa ukamkanyaga kabisa, yani Guga yuko mpole. Nini kimetokea? Umezaa matunda tu. Anasema jamaa bwana vipi? Jamaa siku hizi bwana, zamani alikuwa ni mtu kila wakati amekasirika kasirika na nini, lakini sasa hivi ana furaha sana. Kwa nini ana furaha? Kwa sababu amezaa matunda. Matunda yametokana na nini? Yametokana na maneno. Maneno gani? Ya Kristo yaliyo ndani yake. Bwana fulani siku hizi ana amani sana. Wakati fulani alikuwa na wasiwasi na mambo mengi, lakini sasa hivi ana amani. Kwa nini ana amani? Anaamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa sawa, kila kitu kiko sawa, mimi niko shwari kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya maneno ya Kristo yaliyo ndani yake. Amen. Huyu mtu ni mvumilivu. Sio jambo kidogo tu ashalipuka. Yaani siku hizi jambo likimtokea anatulia, anavumilia. Kwa nini? Kwa sababu tunda la Roho analo ndani yake. Tunaenda mbali zaidi, nasema wema. Halo?
Halo.
Utu wema, kindness. Yaani ulikuwa tu mtu mwema. Sema yani zamani mtu fulani ulikuwa ukienda kumuomba kitu mpaka akupe. Ila sasa hivi amekuwa tofauti bwana. Yaani ukimwambia tu anakupa tu. Chukua bwana, nenda. Anaenda anasema fadhili. Fadhili ni sawa sawa na kitu kama hichi cha utu wema. Lakini uaminifu. Watu wengi wana maisha yao yanaharibika sana kwa sababu tu wanakosa tunda la Roho kwenye maisha yao. Wanapewa kazi za maana kabisa kuzifanya, lakini zinashindwa kwenda hizo kazi. Wao wenyewe wanashindwa kufanikiwa kwa sababu hawana tunda la Roho ndani yao, hawana uaminifu. Yaani anataka atengeneze maisha ndani ya kitu cha mtu mwingine. Kwa nini? Hana uaminifu. Anakosa tunda la nini? Anakosa tunda la nini? La Roho. Umeelewa? Upole na kiasi. Ukiweza kufanya hivi vitu, hapa ndio unasema kwamba huyu mtu anamwabudu Mungu. Huyu mtu anamwabudu Mungu, lakini hawezi mtu kumwabudu Mungu na misisimuko. Hiyo ni misisimuko, ni mambo yake tu. Yaani isikutishe. Nasikia Bwana Mungu. Yaani isikutishe, yeye mwache asisimke atakaposisimka. Lakini atasisimka, lakini akitoka hapo ni mtu ambaye hana upendo kabisa. Sasa amesisimka nini? Mtu ambaye hana furaha, akitoka hapo amejikunyata, hana amani, yupo yupo tu, yani yupo tu hivyo, hana amani, hana uvumilivu, kitu kidogo kimetokea tu hivi, yani hata kuhold kuhusu kujua ili jambo limekaje, ashalipuka. Sasa anaabudu nini? Anaabudu nini? Ana utu wema, ana fadhili, ana uaminifu. Ukimpa hapo hela aende akafanye kitu fulani, anaweza akapotea huko moja kwa moja, akarudi baada ya siku mbili, au akarudi anakuletea hadithi nyingine kabisa ya kile kitu. Sasa huyo mtu amemwabudu Mungu vipi? Kwa kusisimka? Haiwezekani. Huwezi kumwabudu Mungu kwa kusisimka. Utamwabudu Mungu kutoka katika roho na kweli. Na hivi vitu ambavyo tumevisema hapa Hivi vitu ndio roho na kweli. Hivi vitu. Anasema katika hivi vitu hakuna nini? Hebu malizia pale. Anasema katika hivi vitu hakuna nini?
Hakuna sheria.
Hakuna sheria. Hakuna
Sheria.
sheria. Unataka kuishi bila sheria? Tembea kwenye hivyo vitu. Brother, unataka kuishi bila sheria? Tembea kwenye hivyo vitu. Kuwa mtu mpole tu. Kuwa mtu wa kiasi, kuwa mtu wa upendo, kuwa mtu wa amani, kuwa mvumilivu, kuwa na wema. Katika hayo hakuna sheria. Hivyo Baba yangu hutukuzwa katika mwana. Kwa hiyo mwana anamtukuza Baba kwa njia hii tu ya kutoa matunda. Umeelewa bwana? Bwana anatoa, yani mwana anatoa matunda, Bwana anatukuzwa. Na haya in fact, hayo unayoona anasema tunda la Roho, ili tunda la Roho linalozungumzwa hapa, yani ndio lile lile ambalo tumelizungumza jana. Kuna mtu alisikia aliuliza swali au tumekutana nalo tu, ndio lile ambalo tumelizungumza jana. Tukazungumza habari ya mti wa nini? Mti wa nini? Wa uzima. Mnakumbuka? Tulizungumza habari ya mti wa uzima. Mti wa uzima matunda yake inayotoa ndio haya. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na nini?
Mizigo.
Na mizigo, nami nitafanya nini?
Tapumzisha.
Nitawapumzisha, si ndio? Njooni mjifunze kwangu, kwa sababu mimi ni nani?
Mimi ni mpole.
Na nani? Mnyenyekevu. Ni moja ya matunda ambayo amezungumza Yesu kwamba yeye ni mpole na mnyenyekevu. Mtu yote mnyenyekevu ni mtu mvumilivu. Mtu yote mnyenyekevu ni mtu mwenye amani. Mtu yote mnyenyekevu ni mtu mwenye furaha. Mtu yote mnyenyekevu ni mtu mwenye upendo. Mtu yote mnyenyekevu ni mtu mwema. Mtu yote mnyenyekevu ni mtu mwenye fadhili. Mtu yote mwenye mnyenyekevu ana kiasi. Mtu yoyote mnyenyekevu ana uaminifu. Huo ni mti wa uzima. Watu wakija kwako wanapata matunda. Au wewe uko kama mtini. Unakumbuka mtini? Ilitokea nini? Yesu aliuendea mtini, si ndio? Akakuta nini? Hakuna matunda. Akaulaani. Alafu akasema mtu hatapata matunda tena kwako. Sasa wewe usikubali kuwa mtini. Wewe sio mtini. Wewe sio mtini. X. Wewe sio mtini. Wewe ni mtunda kabisa ambao tunda la nini? Tunda la Roho. Wewe ni roho. Wewe ni roho. Tena jana tumesoma amesema roho yenye kufanya nini? Roho yenye kufanya nini? Kuuisha. Kiswahili. Uisha hivi. Kiswahili. Kwenye uisha hivyo hivyo. Sawa. Roho yenye kuuisha. Mtu hawezi kuuishwa kama akukutana na upendo. Mtu yoyote akikutana na upendo anauishwa. Anafanywa anakuwa hai. Mtu yoyote akikutana na upendo anakuwa na furaha. Mtu yoyote akikutana na upendo anakuwa na amani. Hiyo ni roho yenye kuuisha. Wewe ni mtu aina gani? Ask yourself. Wewe ni mtu aina gani? Wewe ni roho yenye kuuisha? Mtu akikutana na wewe anafurahi kuwa na wewe, au mtu akikutana na wewe anafikiria hivi ataondoka saa ngapi? Natakiwa mtu akikutana na wewe anasema yes. Yes. That's it. Bwana, mtu akikutana na wewe anasema huyu ndio mtu natamani nikae naye, niishi naye tu huyu. Jinsi tu vile ulivyo. Jinsi tu unavyoongea anafanya huyu natamani huyu ndio naishi naye. Kama ni baba, watu waseme natamani angekuwa babangu. Yaani ile jinsi tu unavyoongea, unavyohandle issue na nini hivyo. Kama ni mume, mke mmoja aseme namshukuru Mungu kwa ajili ya huyu mume. Kama ni mke, mume aseme nashukuru Mungu kwa ajili ya huyu mke. Jinsi tu unavyohandle issues na nini na vitu kama hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ya yale matunda. Unaweza usiwe na matunda yote, lakini at least part of matunda yapatikane kwako. Usije ukawa kama mtini, Yesu anakuja kwako anakuta hauna tunda hata moja, anakulaani. Kwa hiyo tunapoongelea swala la kuabudu, sio swala la makelele ndugu zangu, sio swala la kuimba, sio swala la kupiga vinanda. Mimi klabu pale kuna wakati nilipiga marufuku kupiga kinanda, kuwasha. Yaani nilisema hivi, yani mkiingia humu ndani marufuku kuwasha mziki, kwa sababu mmeshageuza kwamba eti mkipiga huo mziki ndio mnaabudu Mungu. Acheni makelele. Mkipiga huo mziki mnapiga tu makelele ya kawaida tu. Tena especially na mioyo yenu ilivyooza humo ndani, yani makelele zaidi. Kwa hiyo marufuku, tukija tunaongea tu maneno tunaondoka. Tulikaa hivyo mwezi mzima. Baada ya mwezi nikasema sasa nafikiri mmeelewa vizuri kwamba kuabudu sio mziki. Mmeelewa eh? Sasa mwe mnapiga mziki kwamba mnajifurahisha wenyewe, lakini sio kuabudu Mungu. Huwezi kumwabudu Mungu na mziki. Wewe cheza tu mziki kwa sababu unataka kufurahi mwili wako, lakini sio kumwabudu Mungu. Kumwabudu Mungu na muabudu Mungu katika maisha yako ya kawaida unavyoishi tu hivi. Pale nyumbani kwa pale kazini kwako mzee, pale unamwabudu Mungu kwenye maisha yako ya kawaida ya kazini. Unamwabudu Mungu kwenye maisha yako nyumbani, unavyoishi na watoto wako na watu wako, vile unamwabudu Mungu. Wewe huku unafanya madudu madudu afu unataka ukamwabudu Mungu kanisani Jumapili asubuhi, nasema tunawahi praise and worship, si ndio? Kuna pesa. Nenda kaburudike pale vizuri, ila ukitoka kwenye maisha yako nenda kamwabudu Mungu. Watu mpaka waseme kabisa, ah, mzee fulani bwana amebadilika. Amebadilika sana. Kwa nini? Jinsi matunda yanavyoonekana. Matunda yanavyoonekana. Amen.
Nimekuelewa kwa upana kwamba kumwabudu Mungu si msisimko na makelele.
Yeah.
Na hapo ndipo inapokuja na hiyo additional questions. Nikirudi kwenye Matendo 2. Nikirudi kwenye Matendo 2 inazungumzia siku ya Pentekosti.
Matendo.
Na kwamba Yesu wakati anaondoka akawaacha pale mjini wale wanafunzi wake kwamba wakae hapo wakisubiri ile ahadi ya Roho Mtakatifu.
Idea Baba.
Lakini yes, hiyo siku ukisoma Biblia kwamba Roho Mtakatifu akaja akawajaza wakafurika na wakanena kwa
Lugha mpya.
lugha mpya, ambapo watu mpaka wakashangaa na kukusanyika. Biblia ya Kiswahili haijaongea vizuri, lakini ya Kiingereza imezungumzia neno, inazungumzia noise. Nikisoma Matendo 2 kwamba when the day of Pentecost came, all of the believers were gathered together in one place. Suddenly there was noise.
Uvumi. Kiswahili nasema, eh?
Yes, Kiswahili chake kinazungumzia uvumi wa upepo ukapita.
Kama uvumi wa upepo.
Sasa najaribu kwenda, ukienda mbali sana. Mstari wa 5 kwambia there were Jews living in Jerusalem, religious men who had come from every country in the world. When they heard this noise. So I was trying to imagine kwamba nilikuwa najaribu kufikiria, umezungumzia msisimko, lakini pili nikilifaa nikamkumbuka yule mama mmoja aliyekuwa amekaa kwa muda mrefu bila kupata mtoto. Lakini siku ya siku mama baada ya kuwa anasimangwa na mke mwenza, yeye aliona solution ni kukaa mbele ya kanisa akajigaragaza pale, na mpaka ilifika kipindi kwamba Biblia inakwambia kama mtu alielewa. Manake nilikuwa najaribu kupata connections ya msisimko na uvuvio wa roho, kwa sababu ninaamini personally, ninaamini there is a kuna wakati ambao lili siwezi nikajitawala pale ambapo nikapata bahati hiyo. Sasa najaribu kwa sababu msisimko, najaribu kuipata hiyo msisimko ni kwa namna gani, lakini ninaamini katika uvuvio na hasa nikilifaa na ile nguvu ambayo iliwajulia, manake mpaka akapiga kelele, walikuwa ni watu na heshima zao, hawakuwa na muda wa kutamani kwamba wapige kelele na heshima zao ili wasikike na watu. Kwa mantiki hiyo walikuwa beyond normal, nje ya utawala, yani nje ya utawala wa akili zao. Sasa nilitaka unisindikize vizuri hapo tu, ukizungumzia msisimko, sijui kama unamaanisha ndio tunasema uvuvio wa Roho Mtakatifu na uvumi unaopitaga, kwa sababu ukipita unatoa nje ya control ya kwako. Sasa hapo nitaka unieleweshe vizuri tu.
Kwanza wamesema hivi. Kwanza wanasema siku ya Pentekosti walikuwa wote. Yaani ametumia neno Wote walikuwa wote.
Wote. Wote.
Ukisema wote maana yake lazima walikuwa wengi, si ndio?
Sawa.
Walikuwa wote, walikuwa wengi, maana yake ni kwamba kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Kutamka.
Sasa kelele hapo, sidhani kama unategemea kwenye wote, afu ni wengi, afu wote upepo ulipokuja wote wakaanza kusema. Sidhani kama unategemea kelele isitokee. Kelele itatokea. Ila pia sijui kama ina maana walikuwa wanamtukuza Mungu, ila walisema kwa lugha mpya. Ukiendelea kusoma huko mbele anasema walikuwepo mataifa mbalimbali wamekuja, si ndio? Alafu na kila mmoja akasikia lugha yake ikizungumzwa. Umenielewa? Hii ni tofauti, ngoja tuweke vizuri hapa. Hii ni tofauti na reme shandarabo sikaramasa. Hii ni tofauti. Sijui kama umenielewa vizuri. Isome vizuri.
Nasoma.
Soma vizuri. Ni tofauti.
Nianzie mwanzo tu.
Anza kuanzia 5.
Kuanzia 5. Na walikuweko Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Sikiliza hilo neno. Kila taifa chini ya nini?
Chini ya mbingu.
Endelea.
Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Mwenyewe.
Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya?
Wakastaajabu. Kiambiana. Yani Wayahudi. 8.
Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Unasikia? Unasikia? Hawakuongea papa pa shekere bobo sikaramamasa. No, no. Yaani Myahudi alikuwa pale akasikia huyu anaongea Kiingereza. Aro, in the name of Jesus. Haya yote, all these things is happening and it's going to work like that. The Holy Spirit is in this house. Sasa huyu amejua huyu ni Myahudi.
Mwingine anasikia kiala marafiale mwikemo.
Huyu mwenyewe anasikia, hebu sema kia hapo kidogo. Gonga kia.
Kia naongea kikwetu kiala mololo mwikemo mbepo mwikemo joge kutula.
Unasikia? Huyu naye huyu Mnyakyusa akasikia jamaa amegonga Kinyakyusa. Sema kwani huyu sio Mgalilaya huyu? Hichi Kinyakyusa amekijuaje? Hajakaa vizuri, mtu anagonga kigogo huko. Suruinyo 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 suruinyo. Huyu sio jamani, jamani. Maana hajakaa sawa, ashagonga Kikuya, amangana ura yeke. Huyu umesikia? Sio kwamba waliongea paramashenderebo. Hiyo iko sehemu nyingine. Isije kama nimevunja vunja ndani yako.
Hapo hapo.
Ila nazungumzia tu hapo. Waliongea tu lugha zingine.
Nakupata.
Kwa hiyo don't expect huyu anaongea Kiingereza, huyu anaongea Kifaransa, huyu anaongea Kiitaliano, huyu anazungumza Kiethiopia, huyu anazungumza sijui nini. Kila mtu anazungumza lugha yake. Alafu usiwe na kelele pale, haiwezekani. Lazima itakuwepo kelele. Na justify tu kelele. Na justify kelele. Kwamba kelele pale lazima ingekuwepo. Ukasema kwamba sasa kama ilikuwepo kelele pale, kwa nini wewe useme kwamba kumsifu Mungu sio msisimko? Inaonekana wale watu walikuwa na msisimko, wale walikuwa hawakuwa na msisimko. Ukisoma vizuri, wale watu hawakuwa na msisimko.
Isipokuwa
Wale watu sema ndimi zao zilishikwa. Ndimi zao zilishikwa kuongea lugha ambayo sio ya kwao. Myahudi akaongea Kitaliano, akaongea Kihabeshi, akaongea nini, ndimi zao zilishikwa. Lakini sio kwamba walishikwa, walikuwa kwenye misisimko.
naomba nifunguke tu hapo hapo tu kwamba nahisi wangekuwepo wa Galilaya, inawezekana hata in Jesus name wasingejua huyu jamaa anaongea nini.
Wangeona kama ni lugha mpya. Umezungumzia hiyo robo shaka sijui nini. Manake ni lugha ngeni ambayo ni watu hawakuitegemea. Je, hatuwezi kuamini inawezekana pale Roho Mtakatifu anapoingia ile inayoongelewa hiyo robo shaka na vitu vinginevyo, kuna uwezekano ikawa ni lugha ambayo kwetu ni ngeni kwa sababu hatujui. Inawezekana wangekuwepo wa hiyo wenye lugha kwamba pia ikawa ni lugha ya sehemu nyingine kwa uvuvio huo.
Ni sawa. Yaani alafu usinichukulie kwamba mimi nimecrash kwamba hiyo robo shaka sio kitu ambacho kiko biblical.
Right.
Kipo, lakini hakipo hapo. Mara nyingi walimu wengi tukiwa tunafundisha tunaihusisha siku ya Pentekosti na lugha mpya. Havina uhusiano. Havina uhusiano. Hiyo siku ya Pentekosti wameongea lugha za watu wengine. Ila Yesu anapozungumza kwamba wataambatana na ishara hii, watasema kwa lugha mpya, hicho nacho ni kitu kingine. Ni tofauti na kile ambacho kilifanyika kwenye Pentekosti. Ni tofauti. Ni tofauti na kile kitu ambacho anakizungumza Paulo kwa Wakorintho. Anawazungumzia habari ya, nafikiri Wakorintho ngapi, 14. Anazungumza habari ya kunena, mtu anenaye kwa lugha aongee na wanadamu, anaongea na Mungu. Si ushasoma?
Sure.
Eh?
Sure.
Hicho ni kitu kingine kabisa, wala sikiongelee hicho. Ila anazungumzia tu kwamba haiwezekani mtu ukawa eti wewe unajisisimua tu, unasisimka tu. Yaani unajua huu mwili uko hivi, ukiuchetua kwenda kusisimka utasisimka tu, unajua. Unajua uko hivyo. Yaani utasisimka tu. Sasa huwezi kuniambia mimi kwa sababu tu umesisimka basi wewe unamwabudu Mungu. Alafu ukishamaliza hapo wewe ni mtu ambaye huna upendo, wewe ni mtu ambaye huna furaha, wewe ni mtu ambaye huna amani, alafu ulikuwa umesisimka. Sasa ulisisimka nini?
Kuna mahala ambapo tulikuwa tupo kwenye maombi, yule aliyekuwa anaongoza kule mbele maombi wakati amechanganya, akawa anahamasisha nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Umeona? Na huko akisema kwamba kunena kwa lugha kuna hiyo, ukinena kwa lugha shetani anashindwa kujua umewasilianaje na nani na wewe.
Kukamata unachosema. Na Mungu.
Kwa hiyo hiyo ni pia ni kama ni approach ya kumficha shetani ili maombi yako asiyazuie. Kwa ndio sasa yule mwongozaji anahimiza nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Sasa mtu labda alikuwa anaomba kawaida huko katikati anabadilisha naye anaingia huko kwenye kunena kwa lugha.
Ndio ni sawa, yani ndio ninachosema kwamba unachosema ni sawa. Yani kunena kwa lugha na hichi ambacho tulikuwa tunazungumzia hapa kwenye siku ya Pentecost ni vitu viwili tofauti. Kunena kwa lugha ni kweli, Bible inasema moja kwa moja na Paulo anatuthibitishia kwamba ukinena kwa lugha usemi na wanadamu bali unasema na Mungu. Yaani usemi na mwanadamu kabisa, yaani wewe unasema na Mungu peke yake. Na hicho unachoongea anachokijua ni Mungu anayekisikia. Wewe unaweza kupewa hekima, ufahamu wa kutafsiri hicho unachokisema, lakini pia unaweza usipewe tafsiri pia. Umeshanielewa? Yaani unaweza kuwa pia usipewe tafsiri, yaani ukapewa tu kusema, afu ukaishia kusema, afu usijue umesema nini. Usijue kabisa umesema nini. Ila unaweza ukapewa pia kipawa cha kusema na kutafsiri. Vyote unaweza kupewa. Lakini pia unaweza kupewa kusema peke yake pia. Na Paulo alisisitiza kule wakati anatoa hayo maneno akasema, na ikitokea ikiwa hivyo basi hata wanaonena kwa lugha basi wasizidi wawili, kila mmoja aseme afu mwingine afasiri. Yaani usiwepo tuko wangapi, unasikia huyu kashalipuka, huyu hivi. Sasa nyie mnaonaje? Hivi akitokea mtu ambaye hajui hayo mambo akifika humo ndani, sasa ataona kama wenda wazimu, kwamba mmechanganyikiwa. Ndio maana walokole wengi tunaonekana kama tumechanganyikiwa. Unajua kwa sababu kile kitu tulicho nacho hatukipeleki kwenye utaratibu.
Sasa utaratibu pastor, kwa sababu kama kuna uvuvio maana yake inawezekana ikaondoa uhalisia wa maintain utaratibu. Utaratibu unakuwa kwenye normal mindset ya mtu, ndio utaratibu ukafuata kwamba nikusikilize wewe, nimsikilize huyu, mimi ninyamaze. Lakini inapotokea kama ni uvumi ukatokea, maana nimejaribu kufikiria, nikilinganisha na yule mama aliyekuwa kwamba mpaka anakutwa yuko kanisani wanamuona kama kalewa, maana yake utaratibu bado ulikuwa nje ya utaratibu wake.
Ni kwa Mimi nasema ushauri aliyotupa kaka Paulo. Sawa. Ushauri aliyotupa kaka Paulo amesema hivi, ili watu wengine wasitucheke, ili watu wengine wasituone tunafanya vitu vya ajabu sana, tuwe na utaratibu. Tukinena kwa lugha, mmoja akinena kwa lugha, mmoja atafsiri.
Lakini sio wote mnene kwa lugha. Mkinena wote kwa lugha, mtu akiingia atatuona kwamba sisi tuna yani kama tumechanganyikiwa. Ndivyo alivyosema, si ndio? Ha? Mna riot. Umenielewa? Kwa hiyo ni swala la kujipanga, ni swala la hekima zaidi. Sijui kama umenipata vizuri. Kwa hiyo swala la kunena nena kwa lugha, nena kwa lugha ni sawa, ni sawa kabisa. Ni sawa kabisa, mtu anaweza kunena kwa lugha, akanena kwa lugha, ila ukiwa na utaratibu ni kitu kizuri. Na hata mimi napendaga kunena kwa lugha. Kuna wakati nikikaa kwenye prayer yangu fulani, nasema tu kwa lugha. Pole pole tu, nimetulia, nasema. Nasema kabisa, nasema kabisa. Nasema kabisa. Kwa sababu kunena kwa lugha kuna siri moja kubwa ambayo mimi niliiona. Kunena kwa lugha, unapozungumza, cha kwanza kabisa, yani cha kwanza kabisa unapokuwa unanena kwa lugha, cha kwanza kabisa unaongea kitu vinaitwa siri. Unaongea vitu vinaitwa siri, na sio siri zako, siri za Mungu. Jinsi Paulo alivyokuwa anaelezea anaongea kwa wana wa Korinto. Anasema mtu anenaye kwa lugha anaongea na Mungu, anaongea siri za Mungu. Anaongea siri za Mungu zinazohusu nini? Anaongea siri za Mungu zinazomhusu yeye. Kwa mfano, mimi hapa sijui kesho kutwa itakavyokuwa. Si ndio? Mimi hapa sijui kesho kutwa itakavyokuwa. Ila Mungu anajua kesho kutwa itakavyokuwa. Umeshanielewa? Na labda kesho kutwa mimi nitatoka nitaenda mara fulani, nikifika pale labda inawezekana kabisa akatokea nyoka akanigonga. Ndio mpangilio ulivyo. Sawa. Swala la mimi kugongwa na nyoka siku ile pale Mungu analijua. Umenipata vizuri? Mungu analijua, lakini kwangu mimi ni siri. Silifahamu. Ningelifahamu ningesema kwa jina la Yesu nimekataa, sitagongwa na nyoka. Umeshanielewa? Nimegoma. Itatokea. Lakini sasa kwa vile sijui, nitakaa kimya tu, nitasubiri mpaka hiyo kesho kutwa nitaenda pale, nikifika pale nitagongwa na nyoka. Umenielewa ninachosema? Sasa wewe unapoingia, unapointervene afu ukaanza kuongea kwa lugha mpya, utakuwa unafanya nini? Utakachokuwa unafanya ni hichi. Hebu tusome kwenye Bible alafu tuongee. Tusome kwenye Bible alafu tuongee. Wakorinto. Hebu anza kusoma kuanzia mstari. Anza kwa Wakorinto wa kwanza 14:1, twende.
Biblia inasema, utafuteni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu.
Yeah. Kama mimi hapa na utubu tu, nafundisha tu, naendelea.
Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu.
Halo? Yeye anenaye kwa lugha asemi?
Na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya sirini katika roho yake. Bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga.
Unasikia? Ngoja nikwambie. Anasema yeye anenaye kwa lugha hujijenga na bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Yeye anenaye kwa lugha, sikiliza, yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake.
Jenga nafsi yake
Huyu anayehutubu anajenga watu, ila huyu anenaye kwa lugha anajenga nafsi yake. Kama kuna kaubinafsi, lakini inabidi wakati mwingine unakuwa nako. Kama unakuwa hujenga nafsi yake, bali ahutubuye hujenga kanisa. Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu ili mjenge kanisa. Maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha.
lugha.
Kwa hiyo wakati mwingine Mr. Guga, mtu anayenena kwa lugha asikutishe sana. Kwa sababu yeye yani nataka tu niweke tu hivyo, anayeongea kwa kawaida, yani anaomba tu kawaida tu kabisa, yeye ni mkuu Yeye ni mkuu kuliko anayenena. Sawa? Kwa nini?
Kwa sababu huyu anajenga kanisa, huyu anajijenga mwenyewe.
Huyu anajenga kanisa, huyu anajijenga mwenyewe. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo isikutishe sana mtu ambaye ananena kwa lugha. Kuna kitu hapa nitaka tunani ukisikie. Ukisha nani hiyo sasa turudi Wakorintho hiyo hiyo wa kwanza, nafikiri kwenye 2.
Sasa kwanza
Soma Wakorintho wa kwanza 2, anza kusoma kwenye mstari wa 6.
Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 6. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu.
Aliiazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Hapo hapo. Sawa. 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 Akaendelea 8 anasema ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja, maana kama wangaliijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halijawahi kuona. Sasa ninazungumza habari ya vitu ambavyo huvijui. Jicho halijawahi kufanya nini?
Kuona.
Mambo ambayo jicho halijawahi kuona, Na nini? Endelea. Endelea.
Mstari wa 6, mambo ambayo jicho halikuwahi wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Wa mwanadamu. Sikiliza sasa mstari wa 10.
10. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Mungu ametufunulia sisi kwa nini?
Kwa Roho.
Kitu kilichofunuliwa maana yake kilikuwaje? Kilikuwa kimefunikwa. Sawa? Kilikuwa ni siri before. Kilikuwa kimefunikwa. Endelea. Mungu ametufunulia kwa Roho,
Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
30 hiyo 11 maana
11. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake?
Halo, yani ninachozungumza hapa ni nini? Huyu dada tunamuona hapo amekaa. Sawa? Nani anajua anachowaza?
No one.
Ha?
Hakuna.
Au wewe mwenyewe? Nani anajua unachowaza?
Hakuna isipokuwa mimi mwenyewe.
Mimi siwezi kujua unachowaza, ila wewe unajua unachowaza.
Ndio.
Ndio anachosema, yani nani ajuaye mawazo ya mwanadamu isipokuwa roho ya huyo mwanadamu iliyo ndani?
Ndani yake.
Kwa hiyo mimi hapa wote mnaniangalia hapa ninaongea, ila hamna mtu anayejua ninachowaza. Unasikia ninachokisema, ila huwezi jua ninachowaza. Ila roho yangu ndani inajua ninachowaza. Sikiliza, endelea hapo mbele uone kitu.
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna yafahamuye ila Roho wa Mungu.
Mambo ya Mungu. Halo, mnaona? Hivyo hivyo mambo ya mwanadamu anayajua roho ya mwanadamu. Vile vile mambo ya Mungu. Mambo ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu, hamna anayefahamu isipokuwa roho ya nani? Isipokuwa roho ya nani?
Ya Mungu.
Roho ya Mungu. Roho ya Mungu ndio inafahamu mambo ya Mungu. Hivi sijui kama nitampata mtu hapa. Naomba nimpate mtu. Naomba nimpate mtu. Mimi hamna mtu anayejua mambo yangu hapa isipokuwa roho yangu iliyoko ndani yangu. Inajua mambo yangu. Au unataka kujua mambo ya Caesar? Ah, mambo ya Caesar yako hivi na hivi. Roho yangu ndio iseme. Ila vile vile unaweza kutaka kujua mambo ya Mungu. Ukitaka kujua mambo ya Mungu, basi uende kwenye roho ya Mungu upate kuyajua mambo ya Mungu. Sasa huyu tumejifunza hapa siku hizi chache, tumekaa hapa tumejifunza. Tumegundua kwamba roho ya Mungu iko ndani ya nani?
Ya Mungu, mwanadamu.
Roho ya Mungu iko ndani ya nani?
Mwanadamu.
Ndani yetu sisi, anakaa ndani yetu. Kwa hiyo kama roho ya Mungu inakaa ndani yetu, maana yake ni kwamba tunaweza kuyajua mambo ya Mungu. Maana yake anasema sisi ametufunulia kwa roho wake. Sasa wakati mwingine hivyo vitu vya Mungu unaweza kuvifunua kwa kutumia lugha. Kwa sababu roho ya Mungu inajua kila kitu, kwamba mimi kesho nikienda pale nitagongwa na nyoka. Sawa? Mimi nitakapo intervene, kwa mfano nafanya prayer, nitakapo intervene katika lugha, maana yake naanza kuongea vitu vya siri ambavyo mimi sivifahamu. Naanza kuvisema, na katika vile vitu ambavyo mimi sivifahamu naanza kusema kwamba Ilikuwa niende nipite pale yule nyoka anigonge, lakini kwa sababu nimetambua, kwa sababu nimeliona, nimemkemea huyo nyoka, hata gonga, hata fanya nini, hata na unamaliza pale unasema amen, lakini hujui ulichokisema hata hichi, lakini umeongea vitu vya siri. Maana yake umejijenga wewe mwenyewe, umeongea vitu vya siri. Kwa hiyo kunena kwa lugha, sijui kama nimeeleweka. Umenielewa lugha vizuri?
Yes.
Nano, umenielewa vizuri?
Nakuelewa?
Kwa kunena kwa lugha wakati mwingine ni mzuri, ni kitu kizuri, kwa sababu unajijenga mwenyewe, unaongea vitu vya siri vya ndani, vitu vya siri vya siri kabisa vya ndani. Waga nafundishaga hivi, nasema kwa mfano mtu eti uingie tu kwenye maombi useme, Baba, mimi naomba kwa kweli. Tuchukulie kwamba huyu mtu, tuchukulie kwamba huyu mtu hata baiskeli hana. Sawa? Afu ghafla anaingia kwenye maombi anasema, yani nipate gari kama ile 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 anayotembea Magufuli. Ile ndio naitaka baba, ile ndio unipe ile. Alafu huyu mtu amalize kusema amen, aseme kwamba hii gari nimeipata imekuwa ya kwangu. Atakapomaliza kusema hivyo, akipiga tu hatua moja ya pili, thought, mawazo yatakuja, yatamwambia hivi, kwani wewe akili yako sio nzuri? Yaani umeombaje? Yaani baiskeli tu huna. Leo unaomba gari ambayo inatembelea President Magufuli. Kweli akili yako ni nzuri? Bible inasema unapoomba uamini. Unasikia? Bible inasema unapoomba uamini kwamba hicho ulichokiomba ni chako, nacho kitakuwa cha kwako. Sasa ukishaanza kutia doubt, maana yake ni kwamba umeshindwa kuamini hicho ulichokiomba. Kwa hiyo hakitakuwa cha kwako. Lakini suppose ingetokea umeomba hicho hicho ulichokiomba, lakini umekiomba kwa lugha. Maana yake nini? Maana yake ni wewe, hata wewe mwenyewe uliyezungumza hujaelewa kama uliomba hicho kitu. Rama sheke remo sikandarabosi kaba shakara masaka boro shindarabo sakamasi. Yani umeongea kabisa ile gari nzuri kabisa, na mimi ile ndio naihitaji, ile ndio nataka niimiliki, ile ndio iwe hivi. Alafu unamaliza sema amen, kwamba umekubaliana na kila kitu ulichokisema, lakini hujui ulichokisema. Kwa hiyo kwa vile hujui ulichokisema huwezi kukikataa. Kwa hiyo unaungana nacho kile ulichokisema, upati mawazo ya kibinadamu ya kukataa. Kwa hiyo unakaa katika mawazo ya kimungu tu kwamba hichi tulichokisema tunakubaliana nao. Wawili wakikubaliana nacho lazima kitokee. Ndio hasa essence ya kunena kwa lugha, ili sio tu shetani asisikie, lakini pia uzungumze vitu vya siri ambavyo huwezi kuvikataa.